Sawa. Lakini pia nakumbuka mama wakati anamshukuru Ali kwa kumjengea nyumba ile na kumkabidhi, alizungumza vingi, akasema kwamba amemvua aibu aliyokuwa anatembea nayo, ni kama kwamba kuna vitu vilikuwa vingi vinamsumbua, lakini leo hii vinakwenda kupotea baada sasa kukabidhiwa ile nyumba.
Kuhusu mama yake, mimi nachojua alikuwa anakaa kwao. Akiwa pale Moshi alikuwa anakaa nyumbani kwao. Ndipo mahali alipokuwa anapambana na mwanangu ahakikishe mama yake anaondoka kwenye nyumba ya familia. Sawa. Lakini mimi na mama yake hatukufanikiwa kuishi. Hatukufanikiwa kuishi.
Wengi walikuwa na hoja hapo.
Mimi hatukufanikiwa kuishi. Mimi baada ya kumposa kumhitaji mama yake, ilikuwa tuishi kama mke na mume, lakini Waswahili wanasema kisicho riziki hakiliki. Sawa. Tukatengana kwa masuala ya hapa na pale, basi akarudi kwao, na mimi nikabaki na maisha yangu, nikamuoa mke wangu huyu mama huyu hapo nimuona huyu anazunguka hapa ambaye niko naye.
Kumbe yupo hapa.
Yupo hapa. Tuna miaka 34 sasa. Ndipo Ali akabaki na mama yake. Baada ya Ali kufikisha miaka 5 kama sio 6, mama yake akaniletea mwanangu, nikakaa na mwanangu nikamlea mpaka mwanangu alipofikisha miaka 20 akaamua kwenda kupambania maisha kivyake. Hiyo ipo. Tena huyu amechelewa sana, huyu ameondoka kwangu na miaka 20. Mimi baba alinitimua nyumbani na miaka 17.
Timuliwa.
Mimi nilitimuliwa nyumbani na miaka 17 kutokana na tabia zangu mbovu. Nikaambiwa sasa umekuwa, nenda.
Ulikuwa na tabia mbovu ambazo ni zipi?
Za ujana, mambo ya ujana. Yaani ukisikia tabia mbovu ni mambo ya ujana. Nikafukuzwa nyumbani, baba hakutaka nani mchezo wa kijingajinga, nenda. Nikajiona kwa kuwa tayari nilikuwa nina kazi. Mimi niweza maisha nimeweza kutafuta nikiwa mdogo na kazi, nifanye nini? Nikasonga mbele. Umeona, nimetoka tu shule mimi nikaingia kazini nini. Nimetoka kama na miaka 18 19 nikasonga mbele na maisha. Kwa hiyo mimi nimetoka nyumbani na miaka 18 19, Ali katoka na miaka 8 19 20. Kwa hiyo ni vitu ambavyo Mungu ametupangia kwamba ukifikisha miaka 20 tembea. Ukifikisha miaka 20 na wewe kwa baba yako tembea. Na mimi na watoto wawili, na mtoto wangu mwingine wa kiume ameondoka mikononi kwangu na miaka 22. Katembea. Kahangaike na maisha. Umeona? Na mtoto wa kike ameondoka kwangu mimi na miaka 22 na yeye katembea. Na mtoto mwingine wa kike naye miaka 22 tembea. Kahangaike na maisha.
Kwa ni kama kuna utaratibu fulani hivi.
Yeah. Sio yani kama kilana tu. Umri ukifika mtu anaondoka anakwenda kutafuta maisha yake. Huyu mwingine kaolewa, huyu mwingine anafanya kazi. Hao wawili wamefanikiwa kwenda zao Marekani, wanaishi, lakini wameondoka kwangu na ni vijana wadogo.
Toka kwa Marekani wengine.
Wameondoka kwangu ni vijana wadogo. Kwa hiyo haya ndio maisha. Huwezi kukaa ukapata utajiri kwa mzazi wako. Hiyo ni bahati mbaya sana. Na wanaopata utajiri kwa wazazi wao huwaga hudumu. Lakini utajiri unaotoka kwenda kupigia debe mwenyewe kuhangaika nao ndio utajiri unaodumu. Ukikumbuka nilitoka nyumbani nikaenda kulala ghetto, nikaanza maisha, utachezea hela yako. Lakini ukikumbuka kwamba baba aliondoka akaniachia milioni 50, 100, utachezea maisha. Yeah.
Tukimsikiliza Ali ni kijana ambaye anaonekana kwamba amepitia msoto sana. Kama baba ukiwa ukiangalia hali kama hiyo ambayo ilikuwa inapitia labda kwa watoto wako, na hapa umejaribu pia kuzungumza hata watoto wako wa kike, ni kitu gani ambacho labda huwa kinafanya mpaka watoto wako wanaondoka wakiwa wana umri ambao si mkubwa sana?
Hilo swali umeuliza zuri sana. Hilo swali umeuliza zuri sana. Iko hivi. Kila mzazi ana sheria zake. Sawa? Kila mzazi ana sheria zake. Mimi interview zale nilishaziona sana. Nilishaziona sana. Anasema ameondoka akaenda kusota kupigania maisha. Sawa? Lakini Ali hasemi aliondoka nyumbani kwa nini. Sijui ndio mpaka hapo. Hasemi aliondoka nyumbani kwa nini. Ni kipi kilifanya nyumbani akaondoka? Ni kwa nini ilisababisha akaondoka nyumbani? Sawa? Kwa hiyo mimi nikisema niviseme, aidha atakuwa simtendei haki au nitakuwa namtendea haki.
Sasa hivyo anavyoviongea yeye, anatakiwa tumpe nafasi aviongee yeye. Lakini nataka nikuulize kitu kimoja. Mwanangu Ali hajui kusoma shule ya Kayumba.
Amen.
Hajui kusoma Kayumba. Sawa? Watoto wangu wote, watoto mabasi ya njano.
Basi ya njano.
Lakini na programu wakifika sekondari hakuna mabasi ya njano. Sekondari wanakwenda serikali. Na imewasaidia sana. Ali kaenda serikali baada ya kusoma mabasi ya njano. Mdogo wake kaenda serikali baada ya kusoma mabasi ya njano. Mdogo wake mwingine kaenda serikali baada ya kusoma mabasi ya njano. Mdogo wake mwingine kaenda serikali. Huyu serikali alifeli. Akaenda mabasi ya njano.
Aliyefeli serikalini nani?
Alifeli fulani. No, alisoma mabasi ya njano akaenda serikalini. Kufika form 6 form 5 akafeli kwenda form 5. Akarudi mabasi ya njano akamaliza form 6. Yeye alikwenda serikali akaishia form 4. Sawa. Kwa hivyo ishia form 4, kuanzia hapo sasa ndio misigano ya mimi na yeye ikaanza. Mfano, baba yako anataka wewe usome. Baba yako anataka wewe usome, wewe unataka uolewe. Au baba yako anataka wewe uolewe, wewe unataka usome. Sasa nini ufanye kimoja hapo ili ufuate unachokitaka wewe uondoke nyumbani? Sawa? Ndivyo ilivyokuwa kati ya mimi na Ali. Wakati mimi nataka Ali awe asome aende asonge mbele, Ali akataka sanaa. Sijui nasikiliza kwa makini. Nikashikwa na hasira. Nikasema mtoto nimetumia mamilioni kumsomesha, leo akasomea sanaa. Sababu tayari mimi kwenye akili zangu najua napata mtoto akwenda kuwa mhasibu.
Au ulitamani awe mhasibu?
Nasema nataka huyu mhasibu, mimi ndo naanza biashara, naanza kunyanyuka, nikipata mtoto aliyesoma atanisaidia, mtoto anataka sanaa. Kile kitu kikanikera. Kwa hiyo tulivyosigana pale, Ali akatembea.
Ali alikuwa anapenda sanaa namna gani?
Sanaa. Kweli alikuwa anapenda sanaa.
Sanaa ipi?
Sanaa ya uigizaji, uandishi, nini hii kazi yake anayoifanya uandishi ilikuwa kwenye damu yake. Lakini sasa mimi kikanikera. Lakini kutokea pale nikajifunza kitu hichi kimoja kwamba usimpangie, yani mfano wa watoto wengine wote ni wa mafunzo malezi nilichukulia kwa Ali. Usimpangie mtoto kitu ambacho hakitaki. Ali akaondoka. Kule akaingia mtaani kuhangaikia maisha yake. Baada ya akawa tena sanaa kuenda, akawa anapita hapa anatoka hapa nini hapa kama miaka miwili mitatu, mwenyewe akarudi nyumbani. Akasema mzee nimerudi. Nikamwambia umerudi kabisa Ume uko unataka nini? Nikusaidie. Ah, mimi bwana, mimi bado mambo yangu nale. Nikamwambia sasa mwanangu, fanya unacho kihitaji. Fanya unacho kihitaji. Sababu niliona sasa siwezi kumlazimisha tena kufanya kitu ambacho nakitaka mimi wakati yeye kitu chake ni kitu fulani. Ndio hali nikamfungulia milango ya kazi zake, na nakumbuka nikamwambia sasa umeshakaa nje mwanangu miaka miwili. Sisi wapare tuna neno moja tunasema, nitalisema tu kwa Kiswahili. Mtoto akishalala nje ashakuwa kenge. Akiwa ndani ni mamba. Unajua mtoni kuna zaa mamba. Sasa mtoto ukimtisha akitoka nje, huyo sio mamba tena, huyo ni kenge. Kwa hiyo mtoto kuendelea kukaa naye ndani tena ameshakuwa mkubwa, mwanangu haya ile nenda kapangishe, aendelea na maisha yako. Huo ndio. Kwa hiyo Ali akisema kwamba anavyojieleza hataki kufafanua kwamba ni nini kilimtoa nyumbani. Lakini ni kweli alichokuwa anakitafuta ndio baraka yake. Mpaka leo mimi mwenyewe najutia nafsi yangu kwamba nilimchelewesha. Najutia nafsi yangu kwamba ni lini nilimchelewesha. Labda ningemlazimisha na akanisikiliza mimi, angepotea, asingekuwa na maisha aliyokuwa nayo leo hii.
Sawa. Hapo kwenye kujutia, ukiwa ni mzazi, labda ushapata wasaa wa kuzungumza naye kumwambia kwamba mwanangu, sikufahamu kama siku moja utakuja kuwa fulani na kufanya katika hiki, labda tuweke sawa kwenye hayo.
Mbona mimi ni mwepesi sana? Mimi hata kumwambia mwanangu naye mambo madogo madogo, hebu tusameane. Mimi ni mwepesi sana. Mimi naamini katika kukosea. Naamini katika kukosea. Mtu asiamini kutoka katika kukosea, Sio binadamu. Yaani hawezi kuwa binadamu. Mimi naamini katika kukosea. Umeona? Kwa hiyo nilikuwa najua kwamba nilichokifanya kwake nilimkosea. Sawa? Lakini alivyokiamini, sababu kama mimi nilipishana na babangu. Umeona? Hii kitu narudia kila siku, natoa mifano hai. Mimi nilipishana na babangu. Babangu kanichukua, kanipeleka kufundishwa gereji. Mimi sitaki gereji, lakini kanilazimisha gereji. Kwa hiyo mimi nilivyokwenda gereji mwezi wa kwanza, pili, wa tatu nikatoka, nikaenda kwenye kazi yangu ya kuchonga ya engineering. Kila siku asubuhi naaga na nguo za kazi na kwenda, baba anajua niko gereji. Miezi 6 baba ndo anajua nimesha nini? Siko gereji. Baada ya kukutana na fundi wangu. Kwa nini nikamwambia mzee mimi kule kulinishinda. Basi huko ulikokwenda utajua, nikamwambia huko ndo kutakako nitoa. Matokeo yake ndo kama unavyoona hapa hivi panamlea babangu. Mimi babangu namlea. Babangu namlea, babangu namthamini, babangu namtunza. Sawa, bila kujali mapungufu yake. Mimi babangu namtunza bila kujali mapungufu yake. Sababu yule anabaki kuwa ni mzazi. Anabaki kuwa ni mzazi. Hata ufanyeje? Yaani wewe ruka, tembea, garagara, fanya hivi, fanya vipi. Mzazi anabaki kuwa mzazi. Na bado babangu alitengana na mamangu. Mamangu amefariki miaka 20 sasa, mwaka 2007. Mamangu amefariki mwaka 2007. Amefariki haiko na baba. Lakini yule alibaki kuwa ni mzazi. Yeah. Mimi pesa yangu mbona nimeshaongea naye nikamwambia najua kitu ulichokuwa unakitaka ndio umekishapata sasa hivi, roho yako burudani. Basi bwana, Mungu akujalie. Kuna kuomba radhi zaidi huko tena? Au nataka nimwambie mtoto nisamehe.
Hapo yamekwisha.
Mimi amekwisha. Mimi wala sina kinyume. Na matunda si yanaonekana. Angekuwa huku kwangu labda muhasibu siwezi kashaiba si yuko jela. Au labda angekuwa muhasibu kaambia sasa umeshakuwa muhasibu, kaa hapa ofisini kwangu. Hapa angepata nini? Sasa angekuwa nani anado. Lakini sasa hivi sana maisha. Ninachomwambia Ali, kwanza nampongeza kwa kufanikisha malengo kwa mama yake. Nampongeza sana kwa kufanikisha malengo kwa mama yake. Na nukuu kauli yake. Ameongea kwamba warembo mlikuwa mnashangaa kwa nini nilikuwa sioi. Kilichokuwa kinanifanya nisiwe ni sababu hii ya kumtayarishia mamake. Natumaini ameshafanikiwa kumtayarishia mamake. Sasa na ameshasema mama akishamshauri kuoa, mama ndo atamshauri kwamba aoe. Kwa hiyo mimi nataka nimshauri na mimi. Nisisubiri mpaka mamake amwambie kwamba sasa ndio wakati wa yeye kuoa. Alishaoa, ikawa ndoa sio riziki. Lakini lazima ndoa kuvunjika kwa mwanaume, yeye sio mtu wa kwanza wala wa pili. Ni duniani ipo mpaka tangu kwa manabii. Hata mtume aliacha. Sawa bwana? Hata mitume waliona kuacha na manabii. Kwa hiyo hata yeye sio ajabu. Sasa ni wakati wake wa kuoa. Yeah. Sina kingine cha kumwambia yule mtoto, ni wakati wake wa kuoa. Basi.
Kwa kumtazama mtoto wako sasa hivi Ali, unahisi ni wakati sahihi sasa yeye wa kuoa?
Kwa wakati ule ndoa yake ilivyokufa, hakuwa mwanaume bora. Hakuwa mume bora. Alikuwa bora mume. Na pia asijivishe lawama peke yake. Hata mke wake kwa kipindi kile hakuwa mke bora, alikuwa bora mke. Lakini ni ile watu wanasemaje, maisha siku hizi ya mitandao, watu wakishapendana hawataki kuingiliwa. Lakini wote hawakuwa bora, ndio maana ndoa haikudumu. Unajua kwenye kuoa, hata wewe labda umeshaolewa sijui, au una mpango wa kuolewa, si ndio? Unaweza ukawa wewe ukawa mwanamke bora, mwanaume asiye bora. Wewe ni kazi yako kumfanya mwanaume awe bora. Wewe unaweza ukawa usiwe bora, mume akawa bora. Mume akawa ni kazi yake kukufanya wewe uwe bora. Lakini mume akiwa sio bora na wewe ukiwa sio bora, hakuna ndoa. Si umenisoma? Sasa wale wote hawakuwa bora, ndio maana ndoa ikavunjika. Ndoa mimi na yule mama pale sio wote bora. Kuna mmoja hakuwa bora, akalazimishwa kuwa bora. Sawa? Ndio maana tuna miaka 34. Najivunia miaka 34 kwa ndoa sasa hivi ni miaka mingi sana. Najivunia. Kwa hiyo wale wote hawakuwa bora kwenye ndoa. Na hawakuwa bora kwa nini? Hawakuwa machuadi. Walikuwa bado wadogo. Sasa hivi atajifunza kutokana na nini? Na makosa. Na nafurahi sasa hivi kwa kuwa mamake yuko karibu. Mamake yuko karibu. Atakapooa, mama atakuwa ni mshauri mzuri wa ndoa ya mtoto wake. Yeah.
Sio wewe baba.
Wanasema baba fanya kazi, mama aambiwe nani kama mama.
Jamani. Umekukaa sana huo msemo. Huo msemo umekukaa sana.
Kuna gari limeandikwa na picha yake ninayo. Lile gari mimi linanikumbusha mbali sana kwenye maisha ya binadamu.
Nakukumbusha nini?
Linanikumbusha matukio mengi tu kwamba wanaume tunahangaika, wanaume tunavuja jasho, lakini mwisho wa siku utasikia nani kama hivi. Umeshasikiaga mama anasemaga kama ukulala hapa tumboni, hivi baba anasemaje? Hivi baba anasemaje? Sababu mimi sikumbuki. Inafikia tu wakati baba anasema kama mimi sijui siku nani kwa mama yako, haisaidii. Haisaidii. Baba amefanya kazi. Mama aje kuitwa nani kama mama. Yeah.